Wawili ambapo kuna mtoto aliyekwenda nchi za mbali. Basi huyo baba nimuone, tampata baba. Huyu ni baba mwenye watoto wawili. Naomba niwaone watoto wawili. Watoto wake ni hawa wawili. Yes, huyu ni mtoto mkubwa na huyu ni mtoto mdogo aliyeenda katika nchi za mbali. Lakini katika nchi za mbali tutapata wenyeji ambao walienda kumaliza hizo pesa za yule masera. Naomba nione masera. Mko wapi? Oya mwanangu vipi? Fresh. Hawa nimepata masera. Ni vizuri lakini nataka kupata mwenyeji ambaye alimpeleka kulisha nguruwe. Bosi mwenye nguruwe zake yuko wapi? Huyo hapa. Vizuri sana, naomba nipate wahudumu kwenye mgahawa alipokuwa anatanua, wahudumu kwenye mgahawa. Mbarikiwe sana. Yes. Lakini pia naomba niwapate nguruwe. Niwapate nguruwe. Yes. Yes, mbarikiwe sana. Okay. Niwapate watumishi. Watumishi. Nipate watumishi, yes. Nadhani memba zangu wamekamilika na tutaanza kuwapanga kila mmoja kwa site yake. Mwendesha kipindi nivumilie nipange site afu tutaweka action moja kwa moja. Yes. Basi tunaanza namna ifuatayo. Baba utakaa hapo kwenye familia yako. Baba unakaa kwenye kiti chako na familia yako na watoto wako wawili. Lakini kila mtu achukue sehemu yake. Masela, chukueni sehemu yenu, huwa mnafahamu sehemu zenu mnachukuaga. Mpo poa? Fresh. Mko vizuri? Na yes. Hawa hapa ni nguruwe. Wamekaa kwenye banda lao vizuri sana. Lakini pia yes. Nguruwe wako wamekaa. Hawa ni wanakijiji ambao baadaye mwana mpotevu kupatikana watashangilia. Sawa? Kuna sherehe kule, tunasomaga kule kuna sherehe. Sasa utakiona kitimbwi hapo cha sherehe. Wewe subiri. Kama kwa sehemu yake. Bwana Yesu asifiwe. Basi tuangalie na kuwapa amina watoto wetu. Tukiwacheka sana tutawatoa kwenye mchezo. Action.
Baba, naomba sehemu yangu ya urithi ambayo nataka niondoke mbali na nyumbani.
Mwanangu, mbali na nyumbani kuna mateso.
Baba, naomba sehemu yangu ya urithi, nataka niondoke mbali na nyumbani.
Sawa, nimekubali.
Namna hiyo kijana anaenda, anatoka anaenda nchi za mbali, anakutana na masela hapo.
Wangu. Sasa tukaribu.
Hapo wanaenda sasa kutanua zile pesa alizopewa, kutumia kwa anasa, alikula kila kitu.
Kuna chakula gani hapa? Leta wali, nyama, maharage, soda, maziwa. Asanteni.
Hapo mwana mpotevu ashamaliza pesa, hana hela, anakula tu kwa madeni. Sasa wamemkaba hapo wauza mgahawa.
Kwa sasa hivi sina hela, nimemaliza. Mnaweza kunisamehe tu.
Kilichofuata hapo ni kumnyang'anya viatu.
Hapana.
Mwanangu, pita kushoto, kumbe una hela.
Wewe una kumbe una pita kushoto.
Masela nao akamkataa, akamwambia apite kushoto, hana maokoto. Akaenda kwa mwenyeji mmoja katika nchi hiyo kuomba kazi yoyote,
Baba, naweza nikapata kazi yoyote hapa?
akapewa kazi ya kulisha nguruwe. Akiwa kwenye harakati hizo ya kulisha nguruwe, akazingatia moyoni mwake akasema,
Hivi nikirudi nyumbani kule kaka wanakula na kusasa. Hivi nikirudi nitakuwa mtumishi wa baba.
Sasa ndio mwanangu yule. Wenyewe.
Baba anamuona kwa mbali mwanaye, anampokea.
Watumishi, leteni vazi tumvike huyu na viatu vyake vile vizuri, leteni tumvishe.
Baba anampokea mwanaye aliyeenda nchi za mbali, hana hata viatu. Baba anawaagiza vazi zuri, anamvisha na viatu, anamvisha mwana mpotevu aliyekuwa amepotea, na baba akaamua kumfanyia sherehe kama ifuatavyo. Wakati huo anamfanyia sherehe, kijana wake anakuja, anasikia pale nyumbani kuna sherehe, lakini haelewi maana yake ni nini. Akamuita mtumishi mmoja.
Kuna nini hapa nyumbani?
Yule mdogo wako aliyepotea miaka mingi amerudi.
Mimi siingii humo ndani.
Kijana akagoma kuingia ndani kwa sababu yeye amekaa siku zote hapo hajafanyiwa sherehe.
Mwanao anakuita.
Baba anafuatwa kwenda kumsihi mwanaye nje ya lango ili aingie.
Baba, kuna nini humu ndani?
Kuna sherehe ya mdogo wako aliyepotea miaka mingi amerudi.
Yaani nafanya kazi miaka mingi afu hamnifanyii sherehe, afu mdogo wako mtoto wako yule alio kuchukulia pesa zako yule afu unamfanyia sherehe.
Mwanangu anabudi ya kufanyiwa sherehe kwa sababu aliondoka nyumbani. Twende tukaketi pamoja tusherekee wote.
Sherehe ikafana namna hiyo. Amina. Amina. Tuna maigizo mengi lakini tumeambiwa muda wetu haututoshi.